Msichana aliniambia mimi from now, juu nimekupenda, ninaenda kukuwa na kulipia nyumba every month.
Mm. Mhm.
Haikukuwa mapenzi ya kimungu, nilipewa sheria after hapo.
Eh. Oh, kuna matakwa yenye ulikuwa ufuatilie.
Kama mimi niko hapa Kenya, I'm not a Kenya, mimi ni Mburundi. Na wakati nilitoka kwetu, nilikuja Kenya ikiwa nimeletwa na kutafuta pesa, kwa sababu maisha haikukuwa vile huko kwetu.
Mm. Mhm.
Venye nilikuja na nilikuja nikiwa tu ni kitu ya kazi moja ninajua inaweza nisaidia kupata pesa, ilikuwa ni music.
Aha.
Sasa venye nilifika huku nikakuja kupata mambo mingi ambao sikukuwa natarajia.
Mm.
Kwa sababu gani? Before nikuje nilikuwa nasikia musicians wengi wakifika Kenya wanaharibika na mambo ya usherati na mambo ya nini ya pombe, vitu mingi sana sana.
Aha. Mhm. Mhm.
Hii usherati na kukunywa ndizo zilikuwa zinaharibu watu wetu wengi wenye wanacheza muziki huku.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Nitakuelezea mambo kadhaa nimeona mimi na macho yangu.
Aha.
Ya kwanza, huku Kenya unajua hata kikawaida musicians wanapendwangwa sana na wasichana.
Kweli. Ni kweli.
Ya pili, ukiangalia kucompare discipline ya wasichana wa Kenya na wasichana wa kwetu si same.
Mhm.
Huku Kenya, hiyo ni mambo nimejionea mimi na macho yangu.
Mhm.
Huku Kenya msichana ndiye anakutafuta.
Mhm.
Kwetu ni kitu ngumu. Ni kitu ngumu.
Kwenu lazima ujitume.
Kwetu ni ngumu. Ni ngumu msichana akuje kukuanzisha maneno ya mapenzi.
Mhm. Mhm.
Na huku Kenya unamaliza tu, unatoka tu kwa madhabahu kucheza drum set, wasichana wanakimbia kukuhug, umenibariki, umenibariki. Si ya kumubariki ile, ni kukupenda, amekupenda.
Ehe.
Sasa kitu ingine imeharibu musicians wetu ni pesa.
Mhm.
Na unapata sasa hao wasichana, hao warembo wetu wa Kenya wako na do.
Mhm. Pesa wako nazo.
Pesa ako nayo.
Mm.
Alafu anashika ule kijana, ule musician wetu na kumupea pesa na kumpromise vitu kadhaa. Nitapeana tu hii moja ama nipeane mbili.
Mm. Mhm.
Hizi zimefanyika kwangu.
Mhm.
Na ni wakati nilikuwa nimeingia Kenya, sijakaa sana.
Aha.
Mimi kuna kanisa nilienda kucheza drums.
Kuingia Kenya hivi ni kanisani ulienda.
Mimi Mungu alinisaidia the same week niliingia Kenya, nilipata kazi the same same week.
Mm. Mhm.
Lakini siyo hiyo yenye nilikuwa nafanya kazi.
Mm.
Ilikuwa gig.
Mm.
Nilienda gig mahali.
Mhm.
Kwenda gig, hiyo siku Mungu akanipatia kibali. Na nikacheza drum set kabisa, Roho wa Bwana akashuka.
Amen.
Kumaliza, niliona msichana mmoja alikuja akanisaidia, akanisalimia.
Hallelujah.
Akaniambia, "Aki, nimekupenda."
Mhm.
Hiyo tu. Akaniambia, "Mimi nimekupenda." Nikasema asante. Lakini ile maneno aliongeza ya baadaye ndiyo ilinishitua na ikatuma mimi mwenyewe nishangae Kenya sana. Msichana aliniambia mimi from now, juu nimekupenda, ninaenda kukuwa na kulipia nyumba every month, shopping every month.
Mm. Lakini inaweza kuwa ni mapenzi ya kimungu ama nini? Tuendelee. Mhm.
Haikukuwa mapenzi ya kimungu, nilipewa sheria after hapo.
Ehe. Oh, kuna matakwa yenye ulikuwa ufuatilie. Ehe.
Nikapewa sheria inaniambia mimi bora tu hiyo nyumba.
Eh. Eh.
Nikitaka kukuja kulala huko kwako nakuja.
Ehe.
Sasa msichana akikuja kulala kwako anataka nini?
Ah, ushamuoa huyo ni bibi yako.
Sio imeshaisha.
Mhm.
Nilishangaa sana. Nilishangaa sana.
So ulifanya nini?
Kuna kitu sisi bishop wetu alitufundisha huko kwetu nyumbani.
Mm.
Alituambia filimbi ikipulizwa unakimbia. Hakukuwa anamaanisha filimbi hii.
Mhm.
Alikuwa anatuambia wakati uko na msichana mahali, we na mwanaume mko wawili, usikie huko mwili imeanza kubadilika badilika, run.
Mhm.
Run before mambo iharibike.
Ulikuwa ushaanza kusikia mwili inabadilika.
Ndio uchunge ushuhuda. Naona?
Eh.
Mimi kuchunga ushuhuda yangu, na juu nilikuja Kenya nikiwa ninajua kuna wengi wameharibika, nilikimbia.
Mm.
Wa pili nikaenda kanisa ingine.
Mhm.
Wa pili aliniambia amependa face yangu.
Ah, muonekano.
Yaani
Vyenye unaonekana. Aha.
amenipenda hivyo. Aliniomba kitu moja, akaniomba mtoto. Aliniambia mimi tu ninataka mtoto, sitakusumbua kulea, nataka tu mtoto, angarao nikuwe naona face yako.
Na wewe. Mhm. Mm.
Nikaona mambo ni tofauti Kenya.
Uende umpe mimba pale. Mhm.
Nikaona mambo ni tofauti Kenya.
Mm.
Nilirudi sasa kwa swali yako.
Mm.
Kitu ya kwanza inaharibu wanamuziki wengi ni imekuwa biashara, even kwa kanisa.
Mhm.
Sikatai, yes, tunahitaji kuishi.
Ukweli.
Wakati umekuja kwa hiyo kanisa, muongee na huyo pastor, muelewane ile pesa takuwa na kulipa kwa ajili ya hiyo talent umeleta kuongeza kwa kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Sikatai kulipwa kwa sababu tunahitaji kuishi.
Yeah.
Lakini after hayo mambo yote, kumbuka kuna Mungu na unahitaji kufanya kazi ya Mungu.
Kweli?
Mimi wakati nilienda nikaongea na mchungaji wangu.
Mhm.
Kwa sababu hata sina kazi ingine, hakuna kitu ingine ningefanya.
Mm.
Ilikuwa ni lazima kanisa i take care of me.
Mhm.
Yaani nisaidiwe na kanisa juu sina job ingine na kazi ningefanya ni hiyo. Alafu nikafanya nini? Nilielewana na yeye, tukajua, tukaambiana, akaniambia mshahara atakuwa ananipea. Lakini after kuelewana, mimi nikamwambia yes, niko hapa kanisani na niko tayari kumtumikia Mungu, na siko hapa kwa ajili ya hiyo pesa unanipea.
Mm. Mhm.
Mimi nina moyo wa kumtumikia Mungu.
Mm.
Hiyo pesa ninaihitaji kwa sababu nina mahitaji, ninafaa nishughulike, ninafaa nilipe nyumba, ninafaa nikule, ninafaa nivae.
Uweze kuendeleza Mungu. Nikule, kuvaa. Mm.
Hiyo pesa itakuwa inasaidia mimi hiyo maneno. Lakini niko hapa kuserve Mungu.
Mhm.
Na vile nilikuwa na behave kanisani kwetu walishangaa sana, kwa sababu sikuwa na behave kama wanamuziki wengine.
Mhm. Mhm.
Wanamuziki wengine unapatanga mnakutanishwa na hiyo kazi. Akishamaliza kucheza ni kuchukua vitu zake na aende zake.
Na aende. Anaenda kwingine. Mm.
Kitu ingine ilinisaidia na niliona inaharibu hawa wazee ni kuchanganya mambo. Mambo ya Mungu na mambo ya shetani ni tofauti.
Mm.
Huwezi kuwa unaenda kuserve Mungu kwa madhabahu, unatoka kwa hiyo madhabahu unaenda kwa club.
Kweli?
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Mm.
Ni uamue hiyo muziki upeleke kwa club, ukae huko kabisa,
Mhm.
ama uamue uilete kanisani, ukae hapo kanisani.
Mhm.
Tunahitaji pesa sisi wote, na ninajua club inapeana pesa hata mingi kuliko ya kanisa.
Yes. Mm.
I know.
Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nishawahi itwa kuenda kwa club na nikakataa hiyo pesa.
Mhm.
Kwa sababu 1 hour hiyo kazi nilikuwa nimeitiwa, nilikuwa tuende kucheza 1 hour 5,000.
Wow.
Na hiyo usiku tunafaa tucheze 3 hours ama 2 hours.
Sasa hizo ngiri 15 kwa masaa 3, hiyo ni pesa kidogo?
Si pesa kidogo kwa sababu kwa siku unaweza tengeneza hata 50,000.
Si ndio hiyo sasa?
Mm.
Na hata kuna wakati mwingine unapatanga mnatoka kwa hiyo club, mumegonga hizo masaa 3, mnaenda kwa club ingine mnagonga zingine masaa 2 hivyo ama moja.
Mm. Mm.
Unapata hiyo usiku umetengeneza around 30K ama 40K.
Mm.
Unaona, si ati hatuhitaji, lakini Paulo na yeye alisema haya mambo yote tunakutana nayo hapa kwa dunia
Mm. Yataisha. Tutayaacha hapo.
tutayaacha hapa, tutayaacha hapa.
Mm.
Na akasema nimejifundisha kukuwa tajiri, kula vizuri, kuvaa vizuri, na nimejifundisha pia kukaa bila kitu.
Mm.
Hivyo ndivyo Paulo alisema.
Ah.
Saa zingine unaweza enda na tamaa ya hizo vitu, lakini unapatanga hata zikusaidii.
Mm.
Yes, unaingiza hiyo pesa yote lakini haikusaidii.
Mm.
Niko na mfano wa watu wengi, naweza kuonyesha wengi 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 wamekuwa hivyo, wamekuwa wakiingiza hizo mapesa haziwasaidii. Even hata ukimwangalia vile amevaa unashindwa huyu ni yule anaingiza hiyo pesa. Juu zingine wanafanyia kazi hiyo pesa na anatoka hapo bila kitu.
Mm.
Amekunywa pombe, ametoka hapo na wasichana, ameenda narara na wao na nini, wengine amechukua tu, wengine wakora wanamuiba.
Mm.
Juu amelewa, hajielewi.
Mm.
Vitu kama hizo ndizo zilinituma hata nichukie sana hiyo maisha.
Mm.
Nikachukia hiyo maisha mimi, isipokuwa tu nilikuwa na hiyo roho ya kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu.
Mm.
Niliomba Mungu anisaidie nikae mahali moja. Even hata before nitoke kwetu, mimi niliambia Mungu ninataka unipee kanisa moja, nikae kwa hiyo kanisa mpaka ile wakati wewe mwenyewe utaniambia wakati umefika, ninataka nikutume kwingine.
Mm. Okay.
Ikakuwa namna hiyo. Ndio hiyo sasa nimejipata hapo Kalimoni, nimeserve, lakini si kuanzia Kalimoni, nilianzia kwa kanisa ingine ilikuwa Turning Point Ministry huko Kahawa West.
Mm. Mm. Mm.
Nilikaa hapo mwaka moja na nikakuja kugundua Mungu alikuwa anataka nisaidie hiyo kanisa hiyo mwaka moja.
Mm.
Yes, kwa sababu venye niliipata si venye niliiacha.
Eh.
Na Mungu alinisaidia vile alinisaidia, ndio nikaenda Deliverance Church Kalimoni.
Mm. Mm.
Nimekuwa huko mpaka saa hii ninaelekea miaka 6, niko 6, niko 6 years nikiwa kwa hiyo church.
Wow. Mm.
Nimekaa 7 years hapa Kenya.
Mm.
Hiyo mwaka moja kwa hiyo kanisa ingine na hiyo 6 years nimekuwa Kalimoni.
Mm.
Yes.
Kuna jambo ulitaja pale nyuma wakati ulikuwa unaelezea maisha yako ya huduma na pia wakati ulikuwa unajifunza Setigram pale. Babako aliaga ukiwa karibu miaka 10, 11.
Nilikuwa 11 hapo 12 nilikuwa naelekea.
Mm. Siku hizi watu wengi wanafiwa, watu wamefiwa sana na watoto wengi wamefiwa, wakaishiwa na nguvu, wakaishiwa like wanaona kama maisha haiwezi endelea, lakini wewe uko hapa leo. Tueleze venye uliweza, kifo cha baba kilikupea nguvu ama uliwezaje kuendelea ama kuovercome the death of your father ndio uweze kuendelea na kutafuta zaidi?
Sorry. Ningependa kukwambia sisi kama familia yetu kifo cha baba yetu hakikutushitua kwa sababu tulikuwa tunajua naenda.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunajua naenda kwa sababu my father nimekwambia alikuwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Na before aanze kugonjeka na kukufa na ifike wakati alikufa,
Mm.
alipewa mission na Mungu. Na Mungu akamwambia hii ndio mission ya mwisho ninakutuma. Na hii mission ya mwisho ninakutuma, Unaenda kufanya miracles zenye haujawahi fanya kwa maisha yako, kwa sababu nitakuwa na wewe hivi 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 kabisa vizuri, karibu karibu, nitakuwa na wewe. Na Mungu akamwambia, iko mtumishi ninaenda, ninataka uende kukomboa hiyo area unaenda kuhubiri, hiyo area ninakutuma. Na huyo mtumishi ndio atakureplace, ndio ninaenda. Alikuwa mtoto hata. Baba yetu before aende hiyo mission alitukusanya kama alianza kwanza hata kuenda maombi na mama yangu wiki mzima. Alikaa kwa maombi wiki mzima wakiwa na mama. Na wakati huo, wakati walitoka kwa maombi, kuna kitu sitawahi sahau kwa maisha yangu. Ni kitu gani? Wakati walitoka kwa hiyo maombi, tulikuwa tunaogopa kuangalia na macho baba yetu hivi, kwa sababu alikuwa na shine vile Moses alishine wakati alitoka kuonana na Mungu.
Mbona? Mm.
Hivyo hivyo, hiyo kitu ilitufanyikia sisi hivi hivi, ninaikumbuka na nilikuwa mtoto mdogo.
Mm.
Hatukukuwa tunamuona, hatukukuwa tunamface uso,
Mm.
kwa sababu walikaa kwa hiyo wiki mzima akiongea na mama, akimwambia mambo yote yatafanyika after yeye kuenda, akimwelezea kila kitu, kila kitu. Baba yangu alitoka tukiwa tunajua kila kitu, even hata vitu zitafanyika after yeye kutoka, hata maisha yetu vile itaendelea after yeye kukufa, tulikuwa tunajua. Juu aliambia, enda kaambia mama yangu, wakakaa hiyo wiki mzima wamejifungia chumbani cha maombi huko kanisani, wako huko wakiwa wawili. After hapo ndio walikuja wakatukusanya, akatukalisha na akatuambia vizuri hivi hivi, akatuambia vile mambo inaenda kufanyika na akatuambia vizuri hivi, ninaenda kukufa.
Mm.
Alituambia. Sasa wakati huo ungeshindwa ulie tu unamuona bado hapo, ungeshindwa ufanye nini?
Mm.
Tulisikia hiyo story ikaishia hapo tu, tukanyamazia hapo, tukakaa tukingoja.
So mkagoja?
Akaenda sasa hiyo mission, venye alienda hiyo mission alifanya mambo makubwa juu ilikuwa crusade ya wiki mzima. Akafanya miracles zingine hazijawahi sikika tena, kwa sababu kuna huyo mtoto sasa nilikuwa nimekwambia alikuwa repress, alikuwa amerogwa huyo mtoto akiwa kiwete mtoto, yani siwezi kuelezea venye alikuwa huyo mtoto. Na walikuwa wamefanya kila kitu, kila kitu ikashindikana huyo mtoto kupona. Lakini baba yangu alimuombea for 3 days kwa hiyo crusade.
Mm.
Alimuombea for 3 days, akakuja kupona siku ya mwisho kuisha crusade.
Wow.
Kwanza hata si 3 days, another, walimleta crusade ikiwa katikati. Alafu akakuja kupona na huyo mtoto akaanza kutembea.
Mm.
Na saa hii ni mhubiri.
Mm.
Lakini sijawahi onana na yeye. Hiyo ni testimony tulipewa na father before akufe. Juu alitoka hiyo mission, after kutoka hiyo mission akaanza sasa kusikia vibaya, yani anashindwa kuongea.
Mm. Koromeo hii the throat.
Yes, kaenda hospitali, kuna venye walimtibu wakamwambia sijui asikunywe vitu baridi, na yeye huko kwetu Bujumbura kuna kuanga na joto sana, huwezi kunywa maji haijatolewa kwa fridge.
Mm. Mm.
Na yeye juu alikuwa anapenda maji ya fridge akakunywa, lakini si hiyo sababu ilimtuma, ilikuwa tu ni mpango ya Mungu, kwa sababu tulikuwa tunajua after yeye kutoka hiyo mission kuna wakati atakaa bila kuongea na sisi. Hiyo mambo yote alikuwa ameshatuambia.
Oh, alikuwa amewaelezea hizo vitu zote na akiwaelezea alikuwa sawa kabla aende.
Yeah. Yes, hata wakati alirudi alikuwa sawa, venye alianza kugonjeka hapo ndio akalienda baadaye kumpeleka hospitali akaanza sasa kukua paralyzed.
Mm. Mm. Mm.
Haongei, Sauti ilianza kupotea. After hapo akakuwa paralyzed mwili mzima, anatembea, hata kutembea lazima umshikilie nini, haezi hata kuinua mkono, vitu hivyo. Alafu akakuwa ile, unaona vile mtoto anaachilianga mate, yani vile vile unapatanga huwezi zuia mate, anaiachilia hivyo hivyo. Alikuwa anashinda tu na kakitambaa hivi kuzuia nini, juu alikuwa hakukuwa ana function kitu yoyote.
Alikaa kwa muda gani after kutoka kwa huyo mission?
Alikaa for around 2 months hapo. Nakumbuka nini Christmas ya 2003 02, ni 02 ama 03 hapo. Yes, 2003 hapo ndio alinini alikaa, alienda before 2 days, ni before 2 days Christmas. Hiyo Christmas ya 2003 tuliikula sisi tukiwa,
Bila mzazi huyo.
yes, alikuwa ameshaenda.
Quite a story, quite a story. So touching in regards to you are able still to move on because alikuwa ashawatia moyo, akawapea nguvu ya kuendelea kila jambo yote.
Yes.
Mama aliweza kuendeleaje kwa sababu sasa yeye ndiye amebaki na responsibility. Unajua kuna ile part ya Mungu na kuna ile part sasa the reality, the dad is no more. How was he able to cope with everything from there kwa sababu mzazi maybe ndiye alikuwa anafanya vitu pale mbele.
Tulifukuzwa mpaka sisi wote tukashangaa ya.